السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وكشف الله به الغمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumuudhi na kumuasi Mola wake. Ndugu zangu Waislamu, kipi kile kisa cha ajabu ambacho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikitaja katika hadithi iliyokuja katika Sahihu Muslim, hadithi ya Abu Huraira, hadithi nambari 1015? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam pale alipotuambia inna Allaha tayyibun, hakika ya Allah ni mzuri, hakika ya Allah ni msafi, hakika ya Allah ni mtakatifu, la yaqbalu illa tayyiba, hapokei ila kilichokuwa kisafi, hapokei ila kilichokuwa kizuri, na hapokei ila kilichokuwa kitakatifu. Kisha alipoendelea akasema, na hakika ya Allah aliwaamrisha waumini kama vile alivyowaamrisha mitume. Mitume na waumini Allah amewaagiza ya kuwa watakapochuma, watakapotafuta riziki, wahakikishe wanachuma chumo la halali, chumo safi, chumo tukufu takatifu, na wahakikishe hawali ila riziki iliyo safi, tukufu, takatifu na nzuri. Ndipo Mtume sallallahu Alayhi wasallam baada ya kutoa maelezo haya mafupi akaanza kumtaja mtu wa ajabu sana, mtu ambaye daiman wa abadan ananyanyua mikono yake miwili mbinguni, anamnadi na kumwomba Mola wake siku zote daiman wa abadan. Lakini cha kushangaza, Mola wake hamtazami, hamgeukii wala hamuitikii kwa lolote. Sahihu Muslim hadithi nambari 1015. Anasema Abu Huraira mpokezi wa hadithi, thumma dhakara arrajula yutilu safara ash'atha aghbara yamuddu yadayhi ila as-samai qailan ya Rabbi ya Rabbi. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaanza kumtaja mtu ambaye amesafiri safari ndefu sana, kiasi ambacho amechoka, kiasi ambacho amekuwa mchovu, kiasi ambacho nywele zake zimetimka na kuwa tim tim, lakini pia aghbar, mwili wake umeenea vumbi na uchafu kutokana na safari ndefu aliyoisafiri iliyomchosha na kumchafua kuanzia kichwa chake hadi mwili wake. Nywele zimesimama utadhani shetani, nywele tim tim hata hazikuchanwa, lakini mwili wake wote, uso wake, ngozi yake vimepigwa vyote na vumbi, ni kutokana na uzito na urefu wa safari aliyoisafiri. Lakini cha kushangaza, huyo mtu kisha akawa ananyanyua mikono yake mbinguni, mikono yake miwili mbinguni, anasema ya Rabbi, ewe mlezi wangu, ya Rabbi, ewe mlezi wangu. Yani anaomba dua mbalimbali, yani anaomba shida mbalimbali, yani anaomba haja mbalimbali, lakini Allah hamuitikii wala hamgeuki. Kwa sababu gani? Kipi alichokifanya? Yapi makosa yake? Na ni ipi dhambi yake? Na nini hatia yake? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendelea akasema, makosa yake ni haya yafuatayo yaliyompelekea, licha ya unyonge wake, licha ya uchovu wake, licha ya ukubwa na urefu wa safari yake, licha ya kuchafuka kwake, licha na licha na licha zote, lakini Allah hamtazami na hamuitiki. Mtume Muhammad anasema makosa yake ni kama ifuatavyo: wa mat'amuhu haram, chakula chake anachokula, riziki yake yote ni ya haram. Wa mashrabuhu haram, vinywaji vyake anavyokunywa ni vya haram, bimaana vimetokana na chumo la haram. Wa malbasuhu haram, hadi mavazi anayoyavaa ni mavazi yaliyotokana na riziki na chumo la cha haram. Wa ghudhiya bil haram, na amelelewa kwa haram. Fa anna yustajabu lahu, mtu kama huyu vipi aitikiwe na Mola? Vipi ajibiwe na Mola? Vipi Mola aipokee dua yake? Mahalu shahid katika hadithi hii, mtu yoyote yule ambaye chumo lake ni haram, kipato chake ni cha haram, kazi yake ni ya haram, tonge analopeleka kinywani kimetokana na shilingi za haram, vinywaji anavyokunywa hata vikiwa vya halali vimetokana na shilingi ya haram, mavazi yake aliyonunua dukani ni pesa ya haram. Huyo hata anyanyue mikono yake mbinguni vipi, anungunike, asikitike, abembeleze, amwombe Mola wake hata vipi, Mola hatomtazama wala kumuitikia kwa lolote. Ndugu zangu, Allah ni mzuri, hapokei ila kilichokuwa kizuri, na Allah ni msafi, hapokei ila kilichokuwa kisafi. Na sisi leo mazingira yetu yote ni ya haramu. Wanawake zama zilizopita, nisau salafina as-salih, wanawake wa wema waliopita, anapomsindikiza mumewe mlangoni, Anakwenda kazini na kumtengeneza vizuri kama kola limekaa vibaya, na hata kuna riwaya anasema anamwachia na busu mume wake, kisha anamwachia wasia, anamwambia nenda ukahangaike, ni kheri tuvumilie njaa ya duniani kuliko kuvumilia moto wa Allah siku ya Kiyama. Bora urudi bila bila, bora urudi pangu pakavutia mchuzi kuliko ukaniletea shilingi ya haramu, ewe mume wangu. Ndugu zangu, leo nataka nikupeni siri ya wengi wetu, kuanzia mimi hadi weye au mwingine. Kwa nini dua zetu hazipiti hata feni za misikiti yetu? Ni kwa sababu chumo letu la haramu, tunachokula vingi vinatokana na haramu, udanganyifu mwingi, ghushi nyingi, khiana nyingi, kuongeza sifuri sifuri nyingi, kubeti kwingi, riba nyingi, mziki nyingi. Kila kipato ambacho nafsi yako inajua si kipato cha halali, ukikila umejiblock mwenyewe huko mbinguni, dua zako hazitovuka hata kichwa chako. Mtume anasema huyo chakula chake ni cha haram, vinywaji vyake ni vya haram, mavazi yake ni ya haram, amelelewa kwa vipato vya haram, huyo vipi aitikiwe na Mola? Hadithi hii nimeileta kuthibitisha ya kuwa Mola hapokei sadaka iliyotokana na chumo cha haramu au kheri yoyote iliyotokana na chumo cha haramu. Naam. Ndugu zangu, nataka leo nikupelekeni mbali kidogo katika vitabu vya tauhid na aqida. Walaqad jaa fi kutubi tauhidi wal aqidati sahihati salimati, imekuja katika vitabu mbalimbali vya tauhid na aqida, anna shuruta qabuli al-amali inda Allahi thalatha, sharti au masharti ya kupokelewa kwa matendo mbele ya Allah ni masharti matatu. Nenda katazame katika vitabu mbalimbali vya tauhid, akhbari hizi utazikuta. Sharti la kwanza kabisa at-tauhid, kumpokesha Allah. Ikiwa unampokesha Allah na haumshirikishi Allah, una kigezo katika vigezo vya wewe kupokelewa kwa matendo yako. Kwa nini? Twende Az-Zumar 65 66, Qur'ani tukufu, sikiliza wito wa Allah kwa mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah anasema walaqad uhiya ilayk walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta layahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Bal Allah fa'bud wa kun min ash-shakirin. Walaqad uhiya ilayka, na hakika umeletewa wahyi ewe Muhammad, umeletewa ufunuo ewe Muhammad, ya kuwa na ufunuo huo ukapelekwa kwa wale waliokuwa kabla yako, bimaana mitume na manabii wenzio. Nini sasa wahi inasema? La in ashrakta, ewe Muhammad, kama wewe utamshirikisha Mola wako, utafanya shirki. Na Waislamu wengi wao wanadhani shirki ni kwenda kwa mganga wa kienyeji peke yake. Kuapa kwa jina lisilo la Allah ni shirki, kumtegemea asiyekuwa Allah ni shirki, kumwogopa asiyekuwa Allah ni shirki, kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah ni shirki, kumwomba asiyekuwa Allah ni shirki. Shirki ni somo pana, ni bahrun amiqun la sahila lah, ni bahari pana asiyekuwa na mwisho wala kikomo. Ndugu zangu, Allah anamwambia Mtume Muhammad, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablik, na hakika imeletwa wahi kwako na kwa wale waliokuwa kabla yako.
La in ashrakta, ikiwa Muhammad weye utafanya shirki, ikiwa Muhammad weye utamshirikisha Mola wako, la yahbatanna amaluka, basi ninakuhakikishia ya kuwa matendo yako yote mazuri yataharibika na kubatilika. Shirki ni zaidi ya kensa. Hapo ulipo, kama una mema milioni kwenye akaunti yako, kisha leo ukafanya shirki, basi vila ile shirki inakwenda kufyeka mema yako yote, inakwenda kubatilisha na kuharibu. Wala takunanna minal khasirin, na utakuwa miongoni mwa waliopata khasara. Bali llaha fa'bud wa kun minash shakirin, bali Allah peke yake umwabudie na uwe miongoni mwa wale wenye kushukuru. Katika Al-An'am aya nambari 88, wahyi hiyo angalia ilivyopelekwa kwa manabii na mitume. Allah akasema, walau ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun, na lau mitume na manabii wangelimshirikisha Mola wao, basi vingeliharibika vyote walivyokuwa wakiyafanya. Kwa sharti la kwanza ya kupokelewa kwa matendo ya waja, hakikisha wewe ni mtu wa tauhid, unampokesha Mola wako na haumshirikishi Mola wako. Ama sharti la pili, al-ikhlas. Lazima uwe na ikhlas. Ukifanya umkusudie Mola, usifanye ili watu waone fulani naye hayuko nyuma bwana, anafanya kheri, anajenga misikiti, anajenga madaris, anasaidia watu. Ukifanya kwa kutafuta sifa, kiki, jina, umaarufu, mashuhuri hapa duniani, utayapata uliyoyataka huko akhera, hakuna utakachoumbulia. Na sharti la tatu, almutabaa, ay mutabaatu ar-rasul. Hakikisha matendo unayofanya yote yawe matendo ambayo yana mashiko, yana dalili na hoja, yalikwisha elekezwa na kufundishwa na mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na katika hadithi ya Bibi Aisha, mtume anasema, man amila amalan, atakayetenda amali yoyote, atakayetenda tendo lolote la kheri, laisa alayhi amruna, hilo halina agizo letu, hilo hatukulifanya sie, hilo ni lake mwenyewe kalizua, fahuwa raddun, basi hicho au hiko ni cha kurejeshwa kwake yeye, hatopata thawabu. Katika tauhid, masharti ya kupokelewa kwa matendo ni matatu: umpokeshe Allah na usimshirikishe, uwe na ikhlas na uwe unafanya kwa kuwa yamethibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na usiyafanye kutoka kichwani mwako. Ndugu zangu, nataka leo nikupeni kisa cha ajabu kabisa, au nikupeni picha ya watu wa zamani, makafiri wa Kiquraish zama za Mtume Muhammad, ili hali hata Mtume sallallahu alaihi wasallam basi kama alizaliwa pengine utume bado hakupewa. Anatupa tukio la Makuraish, licha hawakuwa Waislamu, hawakuwa waumini, hawakuwa wafuasi wa Mtume Muhammad, lakini pia walikuwa wana masharti yao ya kupokea sadaka katika ujenzi wa Al-Kaaba, nyumba ya kale na nyumba kongwe ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nenda katika sira ya Ibn Hisham juzuu ya kwanza kurasa 194. Dhakara Ibn Hisham anna Quraishan lamma ajma'u amrahum fi hadmiha wa binaiha ay al-Ka'bati, qama Abu Wahab ابن عمر ابن عمرو ابن عائذ ابن عبد الله ابن Makhzum faqala. Al-Kaaba ilipitia katika stage mbali mbali, hatua mbali mbali. Licha ya Nabii Ibrahim kunyanyua nguzo zake, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albaiti wa Ismailu, Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Licha Nabii Ibrahim kunyanyua na kurenew tena ujenzi wa Al-Kaaba, lakini ujenzi wa Al-Kaaba ukarenewa tena katika zama za Makuraish kabla ya kutumwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakati wanataka kuifanyia repair, walipotaka kuirenew ujenzi wa Al-Kaaba kwa mara nyingine tena, walichokifanya, amesimama Abu Wahab Ibnu Amru Ibnu Aidh Ibnu Abdullah Ibnu Makhzum, kigogo katika vigogo wa Kiquraish, na akatoa masharti. Alifungua mlango wa harambee wa kila mmoja atoe alichonacho kwa ajili ya kunyanyua tena nguzo za Al-Kaaba na kuziimarisha upya. Lakini wakati huo pia akatoa masharti matatu. Ni yapi sasa haya masharti ya Makuraish pale walipofungua mlango wa watu kujitolea katika kujenga na kuimarisha na kuripea nyumba ya Allah Al-Kaaba tukufu takatifu? Aliposimama huyu Abu Wahab Al-Makhzumi akasema, ya ma'shara Quraish la tudkhilu fi binaiha min kasbikum illa tayyiba. Enyi kongamano la Makuraish, anawanadi Makuraish ndani ya mji wa Makka, anasema ninakuhusieni, ninakuelekezeni, ninakunasihini ya kuwa msiingize katika ujenzi wa nyumba hii ya kale, nyumba hii tukufu, nyumba hii kongwe ya Allah, msiingize kutokana na chumo au machumo yenu ila kilichokuwa kizuri na kisafi. Kisha akasema la yadkhulu fiha mahru baghiyin, humo ndani hatuhitaji pesa zilizotokana na ukahaba. Yani mwanamke aliyezini akauza mwili wake, pesa atakazopata silete hapa kama mchango wa nyumba ya Allah hii, hatuitaki pesa kama hiyo. Wala bai'u riba, wala hatutaki pesa wala thamani iliyotokana na biashara ya riba, wala madhlamatu ahadin minan nas, wala hatutaki mali ya dhulma. Maa annahum lam yakunu muslimin, hawakuwa Waislamu, lakini waliweka protokali maalum ya ujenzi wa Al-Kaaba, wakasema tusiingize humo ndani ila kutokana na mali iliyotokana na chumo la halali. Hatutopokea pesa zilizotokana na ukahaba, hatutopokea pesa zilizotokana na riba, hatutopokea pesa zilizotokana na dhulma, kuwadhulumu watu, kuwapora, kuwanyang'anya na kuwaibia. Sasa hawa ni Makuraish, na wakati huo hawakuwa Waislamu wote kabisa kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kutumwa, lakini walikataa chumo la haramu kuingizwa katika nyumba ya Allah. Na hii ni wazi kabisa, mtu yoyote yule atakayejenga nyumba ya Allah na akawa humo ndani kuna chumo la haramu, hatopata thawabu katika hili, bali ni kama alivyosema Mtume, kama nilivyotaja Ijumaa iliyopita, na madhambi yake yatakuwa juu yake. Ikhwata alislami wal iman, ahbaba rasulillah, tukija katika Jamiu Tirmidhi na katika Musnad ya alimamu Ahmad na alimamu al-Baghawi katika Sahihu Sharhi Sunna ameisahihisha hii. Katazame katika Sahihu Sharhi Sunna lilimami al-Baghawi juzu ya 6 kurasa 130.
Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha tabaraka wa taala yaqbalu sadaqat wala yaqbalu minha illa at-tayyib. Hakika ya Allah mtukufu yupo tayari saa zote kupokea sadaka kutoka kwa viumbe wake na waja wake, lakini hayuko tayari kupokea ila sadaka ambayo imetokana na chumo zuri safi na chumo la halali. Tukija tena katika hadithi nyingine ambayo ameipokea Imamu Ibn Hibban kwa nambari 270, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anaanza na kiapo, anasema walladhi nafsi biyadihi ma min abdin yatasaddaqu bisadaqatin min kasbin tayyibin wala yaqbalu Allahu illa tayyiba wala yas'adu fi as-samai illa at-tayyib ka'annama yad'uha fi yadi ar-rahmani fayurabbiha lahu kama yurabbi ahadukum faluwahu au fasilahu hatta inna at-tamrata latakunu mithla al-jabali al-azim au kama jaa an rasulillah. Anasema Mtume Muhammad, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake ya kuwa hakuna mja yoyote yule atakayetoa sadaka kutokana na chumo lake la halali ila Allah ni mwenye kulipokea. Na tambueni, fahamuni ya kuwa Allah hayuko tayari kupokea ila sadaka iliyotokana na chumo zuri safi na chumo la halali. Kisha akasema, na mbinguni huko mbinguni hakuna kitakachopanda, hakuna sadaka itakayopanda mbinguni ila sadaka iliyotokana na chumo safi na chumo cha halali. Akasema na chumo cha halali muhusika akikitoa tu ni kana kwamba ameyakabidhi katika mikono ya Rahman. Allah anaipokea. Katika hadithi ya Bibi Aisha, Allah anapokea sadaka safi kwa mikono yake kabla ya yule muhusika kuipokea. Kisha Mtume asema Allah atailea sadaka ile kama mmoja wenu anavyomlea mtoto wa mnyama. Hata akitoa mmoja wenu tende moja, ili mradi imetokana na chumo cha halali, siku ya Kiyama namna Allah atakavyomlelea sadaka yake ile, atakuja kuikuta kama jabali, wakati duniani alitoa tende moja, kwa sharti tu lilitokana na chumo cha halali. Hadithi hii kaipokea Imamu Ibn Hibban kwa nambari 270. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kusikia dalili mbalimbali kutoka katika Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dalili zinazoonyesha wazi ya kuwa Allah hatopokea sadaka au msikiti au madrasa au nyumba ya mayatima au nyumba ya wajane, kheri yoyote haitoipokea iliyotokana na mali ya haramu. Fama hukmu salati fi lmasjidi alladhi buniya bimalin haram. Na hapa ndipo nitakapokomea. Ikiwa hivi ndivyo ilivyo na hivi ndivyo itakavyokuwa, yani mali ya haramu haitopokelewa ukifanyia kheri. Je, nini hukumu ya kuswali katika msikiti ambao umejengwa kwa mali ya haramu? Akwali ziko nyingi sana za al-Imamu Nawawi, za al-Imamu Ibn Qudama, za al-Imamu Shafi'i, maimamu mbalimbali. Mimi nitakupeni kauli moja tu ya baraza la fatwa na baraza kuu la maulama la fatwa nchini Saudi Arabia, katika fatwa nambari 9564, jopo lile lilipoulizwa nini hukumu ya mtu ambaye ma hukmu man salla bimasjidin banahu almughanni au almutrib wa yaksibu min ghinahu amwalan kathira. Nini hukmu ya kuswali katika msikiti ambao umejengwa na mwana wa mziki, umejengwa na mwana wa nyimbo na mpiga tarabu, ambapo chumo lake limetokana na kazi hiyo na amechuma mali nyingi sana kutokana na hilo? Hili limeulizwa baraza la wanawachuoni wa fatwa nchini Saudi Arabia, fatwa nambari 9564. Je, hal tasihu salatuhu am la? Je, yafaa kuswali katika msikiti huo au la? Na je, swala itasihi au la? Jopo hili likajibu likasema, as-salatu fi hadha almasjidi sahihatun, swala katika msikiti wa aina hizo au aina hiyo ni sahihi. Wa amma alkasbu bilghinai wa alati llahwi famuharramun ala sahibihi, ama chumo lililotokana na nyimbo na miziki na ala za miziki ni haramu kabisa. Muhusika hatopata thawabu na bali anaweza akapata dhambi, ila nyumba ya Allah kama nyumba ya Allah, jopo hili linasema unaswali ndani yake bila ya wasiwasi wa aina yoyote ile. Ndugu zangu Waislamu, kwa kumalizia, kuna kitu kinaitwa at-takhallus min mali haram. Mfano, katujia mtu kwenye akaunti ana dola milioni 5. Asema, shekhe, nimekuja ninazo dola milioni 5 kwenye akaunti yangu, lakini pesa zote hizi ni za haramu. Nilikuwa nikiuza unga. Nikisema unga, mnajua sikusudii wa ngano wala sembe. Siku hizi kuna lugha ukitamka tu mtu anaelewa. Drugs, madawa ya kulevya. Nataka nitubie kwa Allah, nafanyaje? Wanawachuoni wote wanakubaliana ili toba yake ikubaliwe, kila alichoingiza kwa haramu akabidhi katika mikono ya Allah. Wakasema wanawachuoni, zile pesa zikajengwe mashule, madrasa, misikiti, wasaidiwe watu, wapewe watu nani kile kinachoitwa mitaji ya biashara isaidie watu. Kisha yeye akitubia toba yake itakubaliwa, na huenda akapata thawabu, si kwa kutoa zile pesa, kwa ile himma yake, imani yake ya kukubali kupoteza zile pesa. Lakini leo watu wanauza unga na anatoa sadaka akitaka kumpooza Allah. Allah hapozeki. Waislamu, kuna vitu viwili. Kuna mtu kaaja anasema nataka kutubia kwa Allah, haya nayafanyaje? Wanawachuoni wanasema tukitoa fatwa tuchome moto pesa zote dola milioni 5, wanasema ni dhambi, ni riziki. Tukisema tukazitupe baharini ni riziki, haram. Tukisema tuzifukie ardhini haram. Wapi pahala pake? Wakasema pahala pake ni njia ya Allah, kazi ya dini. Ikitolewa kwa kazi ya dini, toba yake atakaitubia atakubaliwa na atapata thawabu kwa ile imani ya kukubali kuitanguliza yote. Hatopata thawabu kama vile katoa pesa zake, hapana. Ama leo unauza unga, unataamiliana na riba, unapiga mziki, unacheza kamari, alafu unakuja unampooza na Allah. Jamani, tuangalie na akhera jamani, kuna kesho kesho jamani. Unajenga misikiti, madrasa, imani umeonyesha. Na mimi namwomba Rahmani aliyenyanyua mbingu saba pasi na nguzo, na nyinyi semeni amin. Allah awaongoze vijana wote wa Kiislamu waliopotea. Wasanii wa Bongo Flava na wa Kitanzania, asilimia kama si 80 wote ni Waislamu. Wale wanaoitwa mastaa wote ni Waislamu. Ni ustaa katika shari, ustaa katika haramu, ustaa katika ubaya. Na sisi tunapowaambia hivi hatuwaonee wivu hata kidogo. Alhamdulillah, sisi kadri ya uwezo wetu hatujitakasi, hatusemi kwamba tumekamilika, na sisi tuna mapungufu, lakini alhamdulillah sisi tunatekeleza kadri ya uwezo wetu yale ambayo ametuagiza Mola wetu.
Vijana wetu hawa tuombee dua, Allah waongoze warudi katika haki. Na wito wangu kila anayetaka kujigomboa, kutakhalas na mali ya haramu, haya ndio masharti. Toa chote ulichokipata, peleka unapojua kwenye mambo ya kheri. Usije ukanigeuza kibao ukasema nataka mimi uniletee veterinary, mimi wala sizihitaji. Wewe na Mola wako. Kama unakaa Mbagala, peleka Mbagala. Kama unakaa wapi, peleka kokote, kasaidie mayatima ambayo ya Rabbi mimi natoa hizi, najivua nazo, sitaki umauti unikute hali ya kuwa na pesa hizi kwenye akaunti yangu, pesa ambazo zimetokana na haramu. Najua ni ngumu sana, nafsi inakwambia shekhe, umepanda ghafla unarudi tena na kanda mbili. Ni kheri uwe maskini duniani, akhera uwe tajiri. Meseji zaidi ya 50 nilizotumiwa na Waislamu wakataka kujua hukumu ya kujenga misikiti kwa mali ya haramu. Nami nimejitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kile kidogo kiduchu alichonipa Mola wangu, baada ya kumtaka msaada Mola wangu kupitia katika vitabu vya wanawazuoni, nimekuleteeni ushahidi mbalimbali na namna Mtume alivyosema na namna Allah alivyosema na wanawachuoni walivyosema. Allah amrudishe kile aliyepotea na Allah aendelee kumuongoza kila aliyeongoka. Allahumma ruddana ila alhaqi raddan jamila, Allahumma ruddana ila alislami raddan jamila, Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabahu. Allahumma innana zalamna anfusana dhulman kathira wa la yaghfiru adh-dhunuba illa anta, fa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min alkhasirin. Allahumma laqad kathura al-a'da'u fanajjina, Allahumma laqad kathura al-hussadu fahfadhna, احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم يا رحمن يا من علم القرآن، نعوذ بك من البرص، ونعوذ بك من الجنون، ونعوذ بك من الجذام، ونعوذ بك من سيء الأسقام. يا حنان يا منان، نعوذ بك من سوء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.